Naam, asante sana studio. Kama mtazamaji unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na hakikisha basi na kupitisha vema katika matangazo ambayo yanakujia hapa katika jiji la Dar es Salaam, eneo hili la Tabata. Tumekuwa na mambo mengi sana asubuhi hii na bado tutakuwa tunaendelea kuwa na mambo mengi sana na ni mazuri. Hakika haupaswi kuondoka katika televisheni yako na hasa UTV katika kingamuzi cha AzamTV. Kwa hivi sasa tunaangazia utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2019 iliyoipa mamlaka shirika la viwango hapa nchini kuwa na majukumu mapya. Sasa leo tutaangazia majukumu hayo ni yapi baada ya sheria hiyo kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na shirika la viwango Tanzania kubebeshwa majukumu mapya, majukumu ambayo sasa tutafahamu ni yapi na wanayatekelezaje kwa kiwango gani. Katika kuzungumza kwa undani basi masuala haya ninaye Baraka Bajije. Baraka Bajije yeye ni afisa mdhibiti ubora kutoka shirika la viwango. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Asante salama kabisa.
Kwema bwana?
Namshukuru Mungu.
Asante sana. Alafu tunaye Gervas Kaisi, yeye ni kaimu mkurugenzi wa udhibiti wa ubora kutoka shirika la viwango. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Njema kabisa.
Kwema bwana?
Kwema kabisa.
Pamekucha.
Kabisa kabisa.
Shukrani sana. Niko nao hapa studio katika kuzungumzia majukumu yao mapya katika utekelezaji wa shughuli zao. Sheria ilipitishwa na Bunge na shirika la viwango sasa likabebeshwa majukumu mapya.
Naam. Naam, naam. Liliongezewa majukumu. Naam, naam.
Kubebeshwa na kuongezewa. Sawa sawa. Na yale ya mamlaka ya dawa,
Mamlaka ya Chakula na Dawa ikawa ndo imeondolewa yale majukumu yake mawili yakapelekwa Shirika la Viwango Tanzania.
chakula na dawa ikaondolewa yale majukumu Sasa
Kwa hiyo ilipelekea na kule upande wa pili kuundwa sasa taasisi nyingine au mamlaka nyingine.
mamlaka nyingine.
Yeah.
Sasa nyinyi majukumu gani ambayo mmebeba hivi sasa kutokana na sheria hiyo?
Naam, katika mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2019 kuna majukumu makuu mawili hivi naweza nikasema, ambapo iliyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa walikuwa wanasajili maeneo ya kuzalishia vyakula na vipodozi, lakini vile vile walikuwa wanasajili hivyo vipodozi na vyakula vinavyozalishwa hapa nchini, lakini hata vinavyotoka nje ya nchi, ili kuwa na wanaita kanzidata ya bidhaa za namna hiyo za chakula na vipodozi kwa hapa nchini zinazoruhusiwa kufanywa biashara. Lakini kwenye hilo hilo tena kulikuwa na usajili wa hiyo bidhaa nimesema, ambazo ni chakula na vipodozi. Kwa hiyo hayo ndio yaliyoletwa Shirika la Viwango. Kwa sababu Shirika la Viwango kabla ya hapo tulikuwa tunafanya hayo majukumu lakini kwa sehemu, kwa maana ya kutoa zile leseni za kutumia nembo ya ubora. Ndicho tulikuwa tunakifanya. Kwa kuongeza hili la kusajili na maeneo yale ya kuzalishia vyakula na vipodozi, lakini pia yanayotumika kuuzia na kutunzia na mpaka vyombo vinavyotumika kusafirishia vyakula.
Mmebebeshwa mzigo, mnauweza huo?
Ni majukumu ya kitaifa na inabidi tujitahidi, tupambane ili kuyatekeleza hayo majukumu kwa na yaweze kujibu matarajio ya Watanzania walio wengi.
Sasa Baraka, mmejipangaje katika kuhakikisha huu mzigo mliobebeshwa sasa ni majukumu katika kuhudumia Watanzania mnayatekeleza kwa kasi na katika ubora wa hali ya juu? Mmejipangaje?
Kwanza tunaishukuru kwanza serikali maana kwa kutambua, kwa kufanya mabadiliko haya yaliyofanyika, ni mabadiliko ambayo yalilenga kwanza kupunguza mzigo kwa wafanyabiashara, lakini pia kuongeza ufanisi katika usimamizi. Kwa hiyo pamoja na majukumu tuliyokuwepo nayo awali na haya mapya, na wataalamu walikuwepo kwenye taasisi ya iliyokuwa TFDA wakati huo. Kwa wale waliokuwa wakishughulika na vyakula upande wa TFDA wamehamishiwa upande wa TBS ili kuongeza nguvu kuweza kutimiza haya majukumu mapya ambayo yameongezeka. Kama alivyoeleza mkurugenzi kwamba awali sisi tulikuwa tunashughulika sana na udhibiti ubora kwenye bidhaa hizi, lakini tulikuwa tufanya hayo mambo ya usajili na usimamizi wa usalama wa chakula ulikuwa usalama wa chakula na vipodozi ulikuwa ukifanywa na iliyokuwa TFDA. Sasa kwa kuongezeka hayo majukumu machache hayo, Imebidi kuongeza nguvu pia ya wafanyakazi ambao walikuwa na uzoefu wa kufanya hizo shughuli kutoka iliyokuwa TFDA kuongezeka huku ili tuweze kuenda nayo sambamba, na kasi imeongezeka kweli kweli, na tuna imani tutakidhi matarajio ya Watanzania katika usimamizi wa usalama na ubora wa chakula na vipodozi.
Sawa sawa. Hivi mlikuwa mnagongana majukumu mwanzo na mamlaka ya chakula na dawa?
Katika hali ya kawaida unaweza ukasema tulikuwa tunagongana, lakini sisi kama taasisi mbili hizi kwa sheria zetu zilivyo na majukumu, TBS ilikuwa inashughulika zaidi na ubora, lakini kwa mtu wa kawaida kabisa anaweza asielewe ubora na usalama wa chakula. Ubora unajikita zaidi kwenye kuangalia hiyo bidhaa husika inakidhi matakwa ya kiwango kilichokuwepo, ambapo kiwango kinaandaliwa kwa kusudi fulani, kwamba hii bidhaa ikitengenezwa ikawa na hivi vigezo itaweza kukidhi ile hitaji la huyo mlaji. Lakini kwenye usalama ambako ndo kulikuwa kunafanywa zaidi na wenzetu wa iliyokuwa TFDA, walikuwa wanaangalia zaidi, je, hiki chakula ambacho kinaenda kuliwa na Mtanzania hakitakuwa na madhara kwa afya ya huyo mlaji, na kipodozi pia, maana kipodozi kinatumika kwenye mwili au ngozi, je, hakitakuwa na madhara kwa huyo mtumiaji?
Ndio.
Kwa hiyo unaona hapo kiundani zaidi ukichimba, unaona kwamba ni shughuli mbili zilikuwa zinafanyika ambazo kila moja ina umuhimu wake. Lakini katika hali ya kawaida tukiangalia juu juu unaweza kusema tulikuwa tunagongana. Lakini katika hizi taasisi mbili kutekeleza majukumu yake ilileta kwamba kuna mzigo anaupata huyu mfanyabiashara, na akiupata mzigo mfanyabiashara kwa maana ya gharama anazoingia na muda anaotumia kwenda chumba hiki na kwenda ofisi ile kule, vibali vyote hivyo vinatakiwa, kulikuwa na gharama ya muda pia.
Kwenda huko.
Lakini mwisho wa siku huyu mfanyabiashara anayefanya hii gharama anayoilipa si kwamba anailipa ikaishia kwake, moja kwa moja anaipeleka kwa mlaji wa mwisho ambaye ndo mnunuzi. Kwa hiyo utakuta kwamba mfanyabiashara sawa alikuwa anaingia hasara, lakini pia anaipeleka kwa mlaji Mtanzania ambaye ndo mnunuzi. Kwa kuona hayo na kukaa na kujadiliana na hao wafanyabiashara na umma wa Tanzania, ikaonekana kwamba hapana, suluhu ni nini? Ni kwenda katika hii njia kwamba mtu aende kwenye ofisi moja afanye hiyo shughuli yake hapo.
Akitoka amemaliza kila kitu.
Na sasa na kuna vingine hapo vigharama unakuta vimeondoka. Kwa hiyo inampa unafuu huyu mfanyabiashara, lakini mwisho wa siku ni unafuu kwa yule Mtanzania ambaye ni Mtanzania wa kawaida ndo mlaji. Yeah.
Bwana Baraka, kwa kiwango gani tumeweza kufanikiwa kudhibiti ubora wa bidhaa ambazo zinaingia hapa nchini na hali kadhalika zinazozalishwa hapa nchini?
Kwa takwimu naweza nisiwe na takwimu kamili, lakini tuko kwenye kiwango cha juu cha udhibiti ubora wa hizi bidhaa zinazoingia na zinazozalishwa hapa nchini. Na kutokana na haya mabadiliko yaliyofanywa kwenye sheria, limeongeza nguvu zaidi kwenye usimamizi, lakini pia kwa sababu kuna kuwa na jicho moja lililo pamoja linaloangalia kwa umakini zaidi, ufanisi tunatarajia utaongezeka kwa maana kwamba ili bidhaa yoyote ya chakula au kipodozi iingizwe nchini, kabla ya kuingia nchini lazima kwanza iwe imesajiliwa kabla ya kuingizwa. Na tunao mawakala wanaofanya huduma za ukaguzi nje ya nchi kwa mizigo yote inayofungashwa kuja. Sasa ni kigezo kimojawapo kwamba kabla hajampatia huduma huyu mfanyabiashara anayetaka kusafirisha bidhaa kutoka huko na kuitoa kuleta nchini, lazima kwanza awasilishe cheti cha usajili wa hiyo bidhaa. Kwa hiyo hii inaweka mazingira kwamba huwezi ukapakia mzigo kutoka huko nje kuleta Tanzania kabla bidhaa haijasajiliwa. Lakini pia kwa bidhaa zinazozalishwa ndani, kwa chakula na vipodozi, ni takwa sasa la kisheria kwamba bidhaa zote ziwe zimethibitishwa ubora wake kabla hujaziingiza sokoni. Kwa hiyo hii inaongeza umakini kwa wazalishaji na wafanyabiashara kabla hawajazipeleka bidhaa sokoni, kuhakikisha kwamba bidhaa zao zimekaguliwa na zimekidhi matakwa ya viwango vya ubora na usalama wa chakula na vipodozi. Kwa hiyo katika kutekeleza hili sasa inahitaji kidogo nguvu zaidi, na shirika limeandaa utaratibu mzuri tu ambao tutashirikiana pia na wenzetu kwenye serikali za mitaa ili kuweza kufika kwenye level ya chini kabisa kuangalia usalama na ubora wa hizi bidhaa. Kwa hiyo tutashirikiana nao kupata taarifa, lakini pia kwa baadhi ya maeneo wenzetu wa serikali za mitaa watatusaidia kusimamia, ila tukiwa tunawaangalia kwa karibu Kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania iko salama kwenye matumizi ya vyakula na vipodozi.
Sawa sawa Bwana Baraka, umeeleza vyema. Mkurugenzi amesema kwamba ni takwa la kisheria kwamba kabla bidhaa hazijaingia sokoni lazima zikaguliwe.
Naam. Naam.
Na sisi tunajua jiografia ya nchi yetu. Kwa namna gani mnadhibiti na mnafuatilia huo uzalishaji wa bidhaa kabla hazijaingia kwa mlaji?
Naam, nashukuru. Kwa upande wa shirika tuliliona hilo hata kabla ya haya mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka huu 2019, kwa maana ya tupeleke huduma zaidi, kama ulivyotangulia kusema kwamba jiografia ya nchi hii ni pana sana. Kwa hiyo hilo lilionekana na kwa uchache wetu, lakini tumeweza kufungua ofisi za kanda. Zipo ofisi za kanda 5. Hivi karibuni tutaongeza kanda ya 6. Nikianzia kwa kanda ya huku mashariki, ofisi ambayo iko hapa Dar es Salaam, lakini kuna kanda ya kaskazini, ofisi ipo Arusha, ambayo inahudumia mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha yenyewe na Manyara. Lakini kuna kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa yenyewe ni pana zaidi, ambayo inahudumia Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara yenyewe na Kagera. Lakini kuna kanda ya kati. Kanda ya kati makao makuu yake ipo Dodoma, ambayo inahudumia Singida, Dodoma yenyewe, Tabora, na ilikuwa inaenda mpaka Katavi. Hivi sasa mwaka huu huenda kufikia mwezi wa 11 tayari tukawa tuna ofisi ya kanda ya magharibi. Kanda ya magharibi itahudumia, ofisi itakuwepo mkoa wa Kigoma na inahudumia Kigoma yenyewe, Katavi, itaenda mpaka Rukwa. Kwa hiyo ni ukanda ule wa magharibi kwenye ziwa Tanganyika kule. Lakini tuna kanda ya nyanda za juu kusini ambayo inahudumia, ofisi iko Mbeya mjini, inahudumia Iringa, Mbeya yenyewe, Njombe na mkoa wa Songwe. Kwa sasa inahudumia mpaka Sumbawanga, nani mkoa wa Rukwa, lakini imesema tukishafungua tayari ofisi ya kanda ya magharibi basi Rukwa inaenda upande wa kanda ya magharibi. Lakini tuna kanda pia ya kusini ambayo ofisi ipo Mtwara, inahudumia Mtwara yenyewe, Lindi na mkoa wa Ruvuma. Kwa hali hiyo. Sasa hata kwenye mipaka ya hizo kanda, maana tunajua nchi yetu inapakana na nchi nyingi.
Za jirani.
Kwa hiyo tumejitahidi pia kwa uchache wetu huo huo kujigawa na kuweza kufungua ofisi kwenye baadhi ya mipaka. Tuna ofisi mpaka wa Kasumulu kwenda Malawi, tuna ofisi pia Tunduma kwenda Zambia, tuna ofisi Kabanga ambayo inaenda Burundi kwa upande wa Kigoma kule. Tuna ofisi Rusumo kuelekea Rwanda. Lakini tuna ofisi pia Mtukula kwenda Uganda. Tuna ofisi Sirari kwa ajili ya kwenda Kenya, na Namanga pia ni Kenya hiyo hiyo. Alafu shuka mpaka Tarakea.
Ndiyo.
Tarakea pia kuelekea huko Kenya.
Ofisi.
Alafu njoo tena mpaka Holili kuna ofisi pia na maafisa wapo hapo.
Ofisi.
Shuka tena mpaka Horohoro, nayo ni mpaka na Kenya pia.
Sawa. Sasa mkurugenzi, kuwa na ofisi ni jambo moja.
Tuna ofisi na Tanga mjini. Naam.
Hongereni kwanza kuwa na ofisi.
Nashukuru.
Sasa usimamizi wenyewe ukoje? Kuwa na ofisi sawa, hongereni.
Naam.
Sasa usimamizi wa kudhibiti bidhaa ambazo hazina ubora ukoje?
Usimamizi,
Tumeshuhudia kuna bidhaa zinatumika hazina ubora kwa maana hazijulikani zimezalishwa na nani, ziko sokoni. Ndio maana nikasema hongera kuwa na ofisi.
naam. Ndio.
Ni hatua ya kwanza.
Naam.
Hatua ya pili, udhibiti wa kuhakikisha kwamba hakuna mianya ya kuingia kwa bidhaa hizo ambazo hazina ubora ukoje?
Naam, nashukuru. Udhibiti tunajitahidi kuimarisha. Moja ndo hiyo, kuwepo kwanza hayo maeneo. Pili ni kushirikiana na vyombo vingine vya serikali vilivyopo katika hiyo mipaka. Kwa maana yule yeye wa mtu wa TBS akiwepo mpakani pale, bidhaa itakapopita pale anatakiwa aikague kuona kama je, hiyo bidhaa inakidhi vile vigezo au matakwa ambayo sisi tunahitaji kutoka kwa bidhaa zinazoingia ndani ya nchi. Lakini hapa ndani pia utakuwa ni shahidi kwamba kuna bidhaa nyingine tunaletewa malalamiko kwamba kuna bidhaa kidogo tuna labda mlaji anaiona kwamba ina shida, lakini pia tuna kitengo cha kutembelea kwenye masoko ambacho kinatakiwa kiende kwenye soko kione bidhaa zilizoko sokoni na kuzinunua, kuzileta. Maana huwezi ukasema bidhaa iko chini ya labda ina ubora hafifu, ni mpaka huo umeipima. Kwa hiyo tuna hicho kitengo ambacho kinapita kwenye masoko kinunue hizo bidhaa pamoja na zile ambazo zina leseni ya TBS, kuzileta maabara tupime.
Tukiona kwamba ni kweli haijakidhi kiwango, inatakiwa tumrudie yule tuliponunua na kumweleza kwamba hii bidhaa haijakidhi kiwango. Kwa hiyo kama kuna mzigo umebaki pale, ina maana huo tuna usizi, tunaukamata huo mzigo, na hata yule mwenye muuzaji atusaidie kwamba amenunua kwa nani. Kama ni bidhaa iliyoingia kutoka nje ya nchi, ni nani aliingiza kutoka nje ya nchi. Lakini uharibifu, yani kuharibu hiyo bidhaa ni gharama zitamhusu mzalishaji au huyo ambaye amekutwa na hiyo bidhaa.
Yeye.
Kama hata kuwa na ushirikiano kutueleza kwamba ni nani, kama iliingizwa kutoka nje ya nchi, ni nani aliingiza kutoka nje ya nchi, ili turudi mpaka kwake huyu aliingiza kutoka nje ya nchi na kuweza kukamata mzigo mkubwa zaidi tukauharibu. Na nafikiri mmekuwa mashahidi mkiona bidhaa baadhi zinaonekana zinaharibiwa. Kwa hiyo ni hiyo, lakini tunaendelea kuongeza jitihada kuwa na watu wengi, watumishi ambao wataweza kufanya kazi kwa uharaka zaidi na kufikia maeneo ya Tanzania. Kama ulivyosema ni jiografia pana sana. Kwa hiyo kuweza kufikia haraka zaidi inahitaji pia watumishi zaidi wawepo hayo maeneo ili tuweze kushirikiana nao.
Lakini mmekuwa mkipokea malalamiko juu ya kuwepo kwa bidhaa ambazo hazina ubora. Mmekuwa mkipokea malalamiko hayo?
Na tunapokea kwa sababu swala la udhibiti wa ubora ni pamoja na mlaji. TBS hawezi kuwepo katika kila mtaa. Hilo liko wazi kabisa. Kwa hiyo yule mlaji ambaye yuko kwenye huo mtaa na akaona kwamba kuna kitu hakikidhi mahitaji yale aliyokusudia au hiyo bidhaa ilivyotengenezwa ili kidhi ya mahitaji, anatoa taarifa kwa TBS kwamba kuna kitu nakiona hakiko sawa, lakini kwamba tuthibitishe kwamba hakiko sawa ndio mpaka sisi tumfikie yule mtu tuweze kuchukua hiyo bidhaa tukaithibitishe. Lakini kuna vingine vigezo ni vya haraka haraka tu vya kuweza hata kuona tu pale pale. Bidhaa mfano ime expire, ni tarehe tu zile zilizoandikwa pale zinaweza zikakwambia tu kwamba hii bidhaa muda wake wa matumizi ulishapita. Yeah. Kwa vitu kama hivyo tunashirikiana na jamii, na naomba sana jamii kwa hiyo waendelee tena kutupa hizo taarifa. Siku hizi wanatoa taarifa kwa njia ya email, barua pepe hizo, alafu kuna simu ambayo ni bure, yani huchajiwi kitu, huwa tunapigiwa simu hizo. Kuna wengine wanaleta kabisa barua. Kwa hiyo tunafanya na utafiti au uchunguzi kutaka kujiridhisha kweli hiyo bidhaa ni kweli kwamba ina hilo tatizo au haina tatizo hilo.
Udhaifu uko wapi mpaka mnapokea malalamiko kwa kiasi hicho kikubwa cha uwepo wa bidhaa ambazo hazina ubora? Udhaifu uko wapi?
Niseme kitu kimoja, malalamiko kwa ofisi yangu mimi niseme yanapungua mwaka hadi mwaka. Kuna taarifa ambazo tunafanya zile tunaita market survey, utafiti wa kwenye soko, malalamiko ya watu wa Tanzania unapungua mwaka hadi mwaka. Nikiangalia kwa taarifa ya mwaka 2018-19 inaonyesha trendi kwamba tangu 2000, maana tumeanza kufanya tena, hatufanyi sisi wenyewe ndani TBS. Maana nikifanya mimi mwenyewe labda naweza nikawa bias, nikajiona kwamba yani nisitoe taarifa iliyo sahihi. Kwa hiyo yani tangu mwaka 2016 tumekuwa tunawapa yani mtu ambaye ni sio TBS, mtu tofauti kabisa na TBS, tunampa hiyo kazi, mwenye huo utaalamu wa utafiti tunampa hiyo kazi, anazunguka kwa mikoa labda 20 ya Tanzania na kupitia Watanzania au walaji huko kujua maoni yao nini, malalamiko kwa TBS ni vitu gani.
Mwenye utaalamu.
Inaonyesha tangu hiyo 2016 huko ilikuwa kubwa, ilikuwa kama asilimia nafikiri yani kama 71 hivi, lakini kadri tunavyozidi kwenda kuhudumia na malalamiko yale yanazidi kushuka mpaka taarifa ya mwaka huu ambao tumeipokea mwezi Julai, waliishia Juni.
Mambo yanapungua.
Kwa hiyo tumeipokea, maana mwaka wa fedha unaishia Juni, tumeipokea na yenyewe inatuonyesha kabisa kwamba hali inazidi kuboreka. Kwa hiyo napata imani hiyo kwamba kadri tutakavyozidi kwenda kujipanga na kufikisha hiyo huduma karibu zaidi huko kwa wateja na kutoa elimu zaidi, maana swala la ubora nalo linahitaji na elimu.
Ndiyo.
Mtu mzalishaji anaweza akazalisha pasipo kujua kwamba hiki ninachokifanya ni sahihi au si sahihi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kupitia elimu tunayoendelea kuitoa, tunatoa mafunzo, inatupa imani kwamba kumbe ni njia mojawapo ambayo inaweza kupunguza haya malalamiko. Na.
Wafanyabiashara huwa wana miundombinu mingi, wana mawazo mengi, wana elimu kubwa saa nyingine tunaposema, wana mbinu nyingi za kisayansi nyingine.
Naam. Ndio.
Mnaweza mnatumia wataalamu kwa kiasi gani kuhakikisha mnadhibiti ule ujanja ujanja mwingine, kwa sababu bidhaa nyingine huwa zinavalishwa nembo nyingine na bidhaa nyingine zimefikia muda
Wa kuisha matumizi yake.
wa kuisha matumizi yake, lakini zinavalishwa nembo nyingine. Katika mipaka yetu kwa namna gani wataalamu ambao wapo kule wana uwezo huu wa kubaini bidhaa ambazo hizo zinazoingia hazina ubora?
Ni kama nilivyotangulia kusema, kwa bidhaa ambayo imeisha muda wake, cha kwanza kabisa ni zile tarehe zilizoandikwa pale, lakini
Ndio nasema hizo tarehe zinabadilishwa.
moja ni hiyo ambayo tumekuwa tukichunguza na kugundua kwamba kuna tarehe nyingine zinafutwa na kuwekwa nyingine.
Hilo swala la tarehe lipo kwanza, la kufutwa lipo.
Lipo tumepata malalamiko ya namna hiyo kwamba kuna watu anaweza akafuta au akafuta na asiandike nyingine, lakini usiisome vizuri. Yaani mlaji ikawa ni sio rahisi kugundua kwamba hii tarehe imeshapita muda wake kwa sababu imefutwa. Kwa sasa kwa bidhaa kama hiyo moja kwa moja unaanza kuikamata. Sasa uende kuangalia cha ndani kilichoko ndani, na hicho kilichoko ndani
Sasa ina maana sasa unatoa mzigo mpakani uje mpaka Dar es Salaam uangalie, na sio kule, sio kule.
sampuli. Ule mzigo unakuwa umeshikiliwa kwanza, sampuli yani kutoka kwenye ule mzigo ndio itachukuliwa.
Aha.
Na kwa sasa hatuna maabara huko kwenye mipaka ya kuweza kupima hivyo vitu. Kwa hiyo sampuli kiasi inatumwa.
Huku mmeshikilia ule mzigo.
Mzigo unakuwa umeshikiliwa. Mzigo unakuwa umeshikiliwa.
Kwa hapo kwa muda huo itakuwa mfanyabiashara inabidi asubiri mpaka matokeo,
Asubiri mpaka hayo majibu yatoke, yakituonyesha kwamba bidhaa iko sawa, ndio tunampa ruhusa kwamba endelea.
mnamwachia na ile gharama ya muda wake sijui na nini.
Sasa hiyo kwa sababu ya hivyo viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba huu mzigo sio salama huu.
Sasa
Hiyo sasa itabidi tu akubaliane na sisi kwamba anaingia gharama. Na mara nyingi tumekuwa tu ni waungwana zaidi. Kuna kitu tunaita conditional release. Kwamba unamruhusu autoe pale kwenye sehemu ya forodha pale, kwa sababu pale kuukalisha mzigo pale anaendelea kuingia gharama. Autoe pale au hifadhi kwenye ghala ambalo limesajiliwa. Na usajili wa maghala haya namna hiyo ulikuwa unafanywa na iliyokuwa mamlaka ya chakula na dawa. Kwa sasa hivi kwa kutuletea sisi hiyo kazi, kwa hiyo imeturahisishia zaidi sisi kwamba hilo ghala tunakuwa tumelisajili sisi, tunalijua kama nilipo Tabata sehemu fulani, anaenda na uhifadhi huo mzigo, tunaweka na alama zetu pale kwamba huu mzigo usiuuze kwa hayo masharti, ukisubiri majibu yatoke. Kwa hiyo majibu yakishatoka yakionyesha kwamba haina shida hiyo bidhaa, unaambiwa endelea. Kama ina shida ndio ile sasa ilete bidhaa hii tuongozane tukaiharibu kwa gharama yake.
sawa sawa, kwa gharama yake.
Naam.
Inavyoonekana kwa mujibu wa maelezo yako, kuna upungufu kidogo wa tuseme teknolojia ama vifaa kwa ajili ya kupima. Baraka, ni kweli inavyoonekana kama alivyosema mkurugenzi hapo kwamba bidhaa itoke kule ije kupimwa Dar es Salaam, inavyoonekana kuna upungufu kidogo.
Labda niseme tu kidogo, maabara kuwa Dar es Salaam haimaanishi ni upungufu, isipokuwa ni miundombinu ya kujenga maabara inahitaji investment kubwa. Sema kumekuwa na changamoto kwamba kasi ya utoaji wa majibu kwenye maabara yetu imekuwa ndogo kwa sababu ya wingi wa mizigo inayoingia. Sasa ni jambo ambalo tayari limeshaanza kufanywa kazi na tuko kwenye hatua za mwisho. Tumejengwa maabara kubwa, jengo kubwa sana lenye ghorofa 8 ambayo itakuwa ni maabara tu kwa ajili ya kuongeza huo imara, kupunguza hilo gap la kuongeza kasi ya utoaji wa majibu ya sampuli. Kwa hiyo kwenye upimaji tunajaribu kuongeza spidi. Sio ni upungufu kwa maana kwamba ya spidi iko chini, lakini sio kwamba bidhaa hazipimwi, zinapimwa kwenye boda zote. Na wafanyabiashara tumekuwa tukiwashauri kwa sababu tunayo makampuni ambayo tumeingia nayo mikataba ambayo yanafanya ukaguzi wa upimaji wa hizo bidhaa nje ya nchi. Na tuna mikataba maalum na tunakuwa na namna ya kufanya monitoring, kuangalia kile wanachokipima ili kuepuka usumbufu wa kwenye mipaka na hizo aina za ujanja ujanja. Tunawashauri wapime mizigo yao kwanza kabla hawajapakia kuleta huko.
Sawa sawa.
Na sisi tutafanya Wakati wa kukagua mizigo pale kwenye mipaka, tutaangalia taarifa zilizotumwa na wao wakaguzi wetu waliotukagulia na wanakuwa wamempa cheti.
Nje ya nchi.
Kwa hiyo tunalinganisha mzigo ulioingia ndio huu uliopimwa, na kama kutoka kuna utofauti, kuna namna ya kuwasiliana kuona kama huyo mfanyabiashara alifanya ujanja ujanja akabadilisha, ndo anapata sasa hizo changamoto za kusubiri majibu kwanza kwenye mpaka.
Na huwa mnaaminiana na mashirika
Lakini
Hayo hizo
ya makampuni ya
kuna utaratibu wa kimataifa namna ya kuaminiana.
kampuni tuna
Kwenye hizi mambo za sayansi hazihitaji kuaminiana tu kwamba tunaandikiana maandishi, hapana. Kuna utaratibu maalum wa kuaminiana. Ili kuaminiana, hiyo maabara yako lazima iwe na cheti cha utambuzi, cheti cha umahiri, tunaita accreditation, iwe accredited kimataifa, ambayo na maabara zetu za TBS ziko accredited kwenye hiyo ya kimataifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na hawa tunawapa jukumu hilo kwamba tunaingia mkataba muhimu mnatupimia, na wao lazima wawe accredited. Na ukishakuwa accredited, tunaamini mfumo wako wa upimaji wa sampuli hauwezi kwenda kinyume na matakwa ya viwango vya upimaji. Kwa hiyo utaratibu ni huo wa kuaminiana.
Sawa.
Hatuaminiani tu kwa kuambiana au kwa lakini kuna utaratibu wa kimataifa wa namna ya kuamini majibu ya mwenzako ya maabara.
Sawa sawa. Mkurugenzi, unafikiri nini hasa kifanyike ili kasi hii ya utendaji wenu kazi iende zaidi hapa ilipo?
jambo la kwanza kabisa ninaloliona ni elimu.
Nini kwenu hasa kifanyike kashirika hili la viwango nini?
Kwetu sisi, yani moja ni tuongeze kwanza idadi ya watumishi.
Mna upungufu wa watumishi.
Huo upo na ni miaka mingi, vibali vya ajira vinatoka, lakini kwa idadi kidogo ukilinganisha na umma wa Watanzania ambao tuko zaidi ya milioni 50, kuhudumia umma wote huo kwa watu ambao hawazidi 500, yani watumishi wa shirika la viwango, utaona kwamba kuna kazi kubwa ambayo mtu mmoja anatakiwa aifanye.
Sawa. Sawa sawa. Na mahitaji.
Kwa hiyo moja ni hilo kwanza, kuongeza watumishi ili tuweze kupeleka hiyo huduma kwa umma wa Tanzania. Lakini la pili ni hilo alilosema mwenzangu hapa Baraka kwamba tayari tuliliona hilo na kwa uwezo wa ndani tumeweza kufanya kwa kujenga hilo jengo, kuimarisha yani, au kuboresha au kuongeza uwezo wa kupima bidhaa kwa kujenga hata ghorofa 8 ambazo ni maabara tu, ili tuongeze huo uwezo. Lakini pia umegusia kitu kwamba huko kwenye ofisi za kanda, ofisi za kanda mipango ipo ya kuweza kujenga hizo maabara, japo haitokuwa kubwa kama hii, lakini ziwepo hizo maabara kwenye hizo ofisi za kanda. Na hatua moja tumeshapiga mbele, tumenunua viwanja kwenye hizo kanda nilizokutajia. Kwa hiyo kinachofuata ni ujenzi wa jengo. Mfano kanda ya kati nafikiri ndio liko kwenye pipeline mwaka huu wa fedha tuanze kanda ya kati Dodoma, tuna ekari karibu 10 nafikiri.
Ndio.
Lijengwe jengo pale la ofisi na maabara ambalo kwa hiyo kanda ya kati sasa sampuli kama zinachukuliwa kwa wazalishaji zifikie hapo kanda ya kati, zipimwe, ziondoke. Arusha hivyo hivyo nako tuna mpango huo huo wa kuja kujenga maabara kwa ile mikoa niliyoitaja ya hiyo kanda. Sampuli zikichukuliwa whether ni za mpakani au za kwenye mikoa zinazozalishwa humo ziende pale kupunguza huu mzigo wa kuja huku, maana kuna kusafirisha kuleta Dar es Salaam ipimwe alafu ndo majibu yatoke.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utaona kwamba kuna hayo maeneo watumishi kuongeza nguvu, lakini pia uwezo wa maabara, yani kwamba tupate hizo facilities za kuweza kupima huko kwenye hizo kanda.
Sawa sawa. Sawa. Tulikuwa tuna swala la mifuko
Naam.
lilikuwa likizungumzwa na nyinyi watu wa viwango, ubora wa viwango, wakati fulani mlizungumza. Tumefikia wapi swala hili la ubora wa mifuko yetu?
Sheria hiyo ya katazo la mifuko ya plastiki katika utekelezaji wake, ile sheria ilianza tarehe 1 Juni ndipo ilipoanza kutumika.
Ndio.
Lakini katika ile sheria ilisema kwamba mfuko mbadala ni upi. Kwa hiyo utaona kwamba sasa hivi inayoongelewa zaidi ni hii tunaita PP non-woven.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo ambayo ilionekana kwamba itumike badala ya ile plastiki. Kwa hiyo ndo ikaanza kutumika. Lakini wakati huo sheria inatangazwa, nikiri tu kwamba hakukuwa na kiwango ambacho kiwango ambacho kinasema sasa huu mfuko mbadala uweje, uwe wa ukubwa gani, uwe sijui na unene gani, vile vitu havikuwepo.
Mwongozo wa viwango ambavyo sawa.
Kwa hiyo vikaandaliwa kwa kupitia hao wadau na NEMC wakiwepo pia na TBS wakiwepo na wadau wengine ambao ndo wazalishaji wa hiyo mifuko hapa ndani. Na lengo hasa ilikuwa tushawishi zaidi wazalishaji wa hapa hapa ndani waweze kuzalisha hiyo mifuko. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo vikaanza kuandaliwa hivyo vigezo ambavyo ndo kiwango chenyewe. Lakini kiwango kina mlolongo mpaka kifikie mwisho kwamba hiki ni kiwango cha taifa cha kwa ajili ya kuangalia ubora wa hiyo mifuko mbadala ambao ni non-woven, kina mlolongo mrefu. Na hivi sasa ninavyokuambia rasimu ilishaandaliwa. Kipindi hiki kawaida kwenye mchakato ule wa kiwango kuandaa kinatakiwa kuna miezi miwili ya kushirikisha umma na wadau mbalimbali waweze kutoa maoni juu ya ile rasimu kama inafaa au kitu gani kibadilishwe na kitu gani.
Sawa.
Sasa hiyo miezi miwili inaisha tarehe 22 mwezi huu wa 10, mwezi huu, wiki inayokuja.
Tarehe 22 mwezi huu, wiki inayokuja.
Kwa hiyo ikiisha hapo yale maoni yote yanakusanywa na kinaitishwa kikao.
Kwa hiyo hivi sasa mpo katika mchakato wa kukusanya maoni.
Tunakusanya maoni na Mtanzania yoyote anaweza kuingia kwenye tovuti ya shirika la viwango ambao ni www.tbs.go.tz, alafu ataingia kwenye sehemu imeandikwa standardization. Hapo ndani atakuta kuna sehemu vimewekwa hapo viwango pamoja na hiki cha mifuko mbadala, lakini kuna viwango vingine vingi tu vinawekwa hapo, unavipata hapo, unaweza kutoa maoni. Unaruhusiwa tu hata mwenyewe unatoa maoni kama unauelewa kwenye hicho kiwango, unatuma ile fomu ya maoni. Kwa hiyo maoni yakishakusanywa tarehe 22 ndio mwisho. Ikishakusanywa itakaa tena kamati ile ya uandaaji, TBS akiwa ni katibu tu wa kuratibu mchakato, watayajadili na kuyapitia yale maoni. Yakionekana mengine yanafaa kuingia kwenye kiwango yataingizwa, ambayo hayafai yataachwa. Baada ya hapo sasa ndio itakuwa sasa rasimu ya pili. Rasimu ya pili ile inaenda kwenye kikao cha juu zaidi, maana kuna ngazi ya chini na ngazi ya juu yake. Ikishakaa hiyo ngazi ya juu yake, wakiridhia, inaenda sasa kwa ajili ya kuidhinishwa sasa. Ndio mchakato utakuwa unaisha.
Na hiyo rasimu ni kutoa mwongozo juu ya mifuko ya aina gani,
Mifuko mbadala hii ambayo tunaiongelea non-woven iwe
ya namna gani,
iwe na vigezo gani?
iwe na vigezo gani. Kwa hivyo maoni inaonekana yatahusu wafanyabiashara tu ambao ndo wanajua muundo wenyewe, wananchi wa kawaida.
Si wafanyabiashara tu, wafanyabiashara, na ndio maana nimesema hata we mwenyewe unaruhusiwa.
Sasa sisi hatujui vitu kwa sababu hiyo ni technicality. Sasa vitu hivyo vya technicality.
Wafanyabiashara ambao ndo na wazalishaji wenyewe wa mifuko wamo humo.
Kwa sababu mtumiaji ukimwambia atakwambia mi bei tunachoangalia.
Sasa kama ni kwenye bei, wewe una nafasi pia ya kusema kwamba kwa uzito huu mliousema bei yake iko juu, kwa hiyo shusheni labda uzito ili na mimi ni wa hali ya chini huku niweze kununua mfuko.
Kwenye kuchangia maoni. Kwenye maoni.
Yani ni maoni hayo.
Sawa.
Kwa sababu ukiwa na mfuko mzito zaidi, yani wenye uzito mkubwa zaidi, ina maana yule mzalishaji ameingia gharama kubwa zaidi na atauza kwa bei ya juu zaidi ambayo itakuathiri wewe mnunuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na wewe una nafasi ya kusema jamani, mimi uwezo wangu ni shilingi 300 kununua mfuko. Kwa hiyo hebu jaribuni kuangalia ili na mimi niweze kununua mfuko wa shilingi 300.
Sawa sawa. Kwa hivyo hivi sasa mpo katika rasimu ili kutengeneza mwongozo wa aina gani ya mifuko yenye uzito gani iweze kutumika.
Naam.
Kwa hivyo sasa hivi shughuli zinaendelea tu, mifuko iliyopo.
Kuna vigezo ambavyo vimewekwa japo sio kiwango kamili kile kilichoidhinishwa. Kuna vigezo vimewekwa vya kipindi hiki cha mpito kwamba maana shughuli haziwezi kusimama. Kwa hiyo tumechukua vile vile vigezo vilivyoko kwenye rasimu, hivyo ndo vitumike kwa kipindi hiki cha mpito.
Shughuli haziwezi kusimama.
Lakini hapo baada ya tarehe 22 maoni yakishaingizwa ikakaa sawa, sasa ikaidhinishwa, ile hatua ya mwisho kabisa ya kuwa kiwango, umma unajulishwa sasa kwamba ndo hiki, na huenda vingine labda vikawa vimeshuka kuliko hivi vya sasa labda, maana watu wanalalamika kwamba vinatuumiza.
Ndiyo. Ndiyo.
Mzalishaji una mfuko labda wa saizi hii ya karatasi, lakini unataka huo uzito uwe wa aina moja sawa na mfuko ambao unaweza kubeba kilo 10, wakati mfuko wa namna hii unaweza kubeba tu kitu kidogo tu.
Unabeba.
Au mfuko ule, siku hizi mifuko ya namna hiyo pia iko hata kwenye pharmacy, mfuko wa kubebea Panado mdogo zaidi ya huo, lakini unataka uwe na kiwango cha kubeba kilo 10.
Ndiyo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote vitaangaliwa.
Sawa sawa.
Naam.
Nakushukuru sana Bwana Gervas Kais, yeye ni kaimu mkurugenzi wa udhibiti wa ubora kutoka shirika la viwango hapa nchini.
Nakushukuru sana Baraka Bagige, afisa mdhibiti ubora kutoka shirika la viwango. Tulikuwa nazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na majukumu mapya ya shirika hilo la viwango baada ya bunge kupitisha sheria ya fedha ya mwaka 2019, na kwa namna gani umesikia shirika hili la viwango limeweza kujipanga kufanya shughuli zake. Kwa nukta hii mwenzangu Mrisho ananivuta shati na kuniambia sasa muda wetu umekwisha, nami nasema sina hiyo nafasi. Asante sana wewe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu saa 12 mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja, na ni kipindi kinachokuja kitakuwa bora zaidi. Na unajua tena mambo hapa hatuishiwi mambo. Tunaandaa mambo mazito mazito, lengo kuhakikisha kwamba tunakufahamisha, tunakuelimisha na tunakuburudisha vema kabisa. Asante sana, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Hadi wakati mwingine tena. Mimi ni Jamal Hashim.